Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniphace, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Basi mahali ulipo mama, baba, kaka, inamisha kichwa chako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka Roho Mtakatifu tusaidie. Tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni tupate kulisikia neno lako. Kazi za kuzimu zishindwe, mapepo yashindwe, laana zishindwe, mikosi ishindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa kuzipinga hila za shetani. Tunasoma katika Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 17. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dili ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo itaweza kuizima mshale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambalo ni neno la Mungu. Kuvaa silaha, mpendo wangu, ni neno na maombi. Shetani huwezi ukampiga hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ndoa lazima uvae silaha, na uwezi ukaivaa silaha ukiwa unatenda dhambi. Lazima uvue kila uchafu, kama ni mawigi, makorokoro, mahereni, ma-makeup, weka chini, teketeza, alafu vaa silaha sasa uende vitani. Kama unavyoona askari anaenda vitani, haendi anacheza. Yaani unamaanisha kwamba nimesimama kweli, sio nalegalega kwenye wokovu. Hajalishi umekutana na ziki, simama, vaa silaha, piga pepo litatoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yakobo nayo inatuambia mpigeni shetani na atawakimbia, mkaribieni Mungu na atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, safisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Uwezo ukawa mguu mmoja huko kwa ibilisi, mwingine kwa Mungu, namtumikia Mungu lakini unavaa vibaya. Lazima tuvae silaha. Silaha inayozungumziwa hapa ni neno na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko hapa yanatuambia kuvaa silaha. Maana yake tunavaa silaha za rohoni. Sisi watu tuliokoka hatupigani vita vya mwilini, twapigana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatushindani na wanadamu, bali twashindana katika ulimwengu wa roho. Yaani ukiambiwa mama shindana, shindana kweli, hajalishi huko kwenye gari unasikia hili neno, shindana kwa jina la Yesu. Sema shetani uwezi, uliyenikamatia ndoa, uliyekamata watoto wangu, uliyekamata biashara yangu, mwambie achia kwa jina la Yesu. Tumepewa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotuzuru. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tumekuwa na imani dhaifu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mungelikuwa na imani kiasi cha punje wa haradali, mngeuamuru huu mlima ung'oke. Leo unaona kabisa magonjwa yamekuja kwako, lakini una uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Uko kwa jina la Yesu, we shetani niache. Kwa shetani utafikiri shemeji yako unamchekea chekea. Wewe kamata rungu, rungu la Bwana. Katika Yeremia yako maandiko yanasema, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitaponda ponda mataifa, kwa wewe nitavunja vunja farasi zao, magari yao, vunja vunja uchawi, vunja vunja magonjwa, kansa, kisukari, pressure, typhoid, malaria, vunja vunja, kwa maana vitokani na Mungu. Mungu alipotuumba mahali hapa akatuleta, alitaka tuishi salama, lakini Lucifer alipoona na mapepo yake, na yeye akataka ainue kitu. Ndio maana leo tunamkimbilia Lucifer. Kataa roho ya magonjwa, kataa roho ya umaskini, kataa roho ya kukataliwa, kataa roho chafu, roho yoyote, roho ya kiburi, roho ya hasira. Unakuwa na hasira jambo kidogo, hata kwenye ndoa leo hamuelewani. Mama, baba, kamata silaha. Hapa Waefeso wanasema kamata silaha, piga kweli kweli, simwonee huruma, hajalishi ni mama yako, achilia upofu, piga upofu, angusha madhabahu, pindua kwa jina la Yesu.
Unasema shetani si uwezi kunitesa kiasi hicho. Kwa hiyo Mungu atusaidie hizi silaha za kushindana na wakuu wa giza. Kumbe kuna wakuu wa giza. Biblia inatuambia kuna wakuu wa giza, wafalme wa giza. Ndio maana tunapopiga tunapiga anga la kwanza, anga la pili, kutoka angani, baharini, chini ya bahari, ardhini. Unapindua hiyo madhabahu, unapiga pepo la ajali, unapiga pepo la vichomi, pepo la vidonda vya tumbo, unapiga kataa roho. Yaani ukisikia chochote unasema nimevaa silaha, shetani huwezi, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Usiogope. Usiogope kabisa, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 8. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Yaani hakusema asema mganga, amesema asema Bwana. Usiogope kwa sababu yeye yuko upande wako, mwingine ni nani? Shindana kwa jina la Yesu. Haijalishi utakuwa kwenye chombo chenye moto, unasikia ujumbe huu, unavaa silaha. Usiwe mtu wa kuregarega. Leo tumezama kwenye mafuta, maji, mikojo ya kifaru, sijui keki, mara pilau. Kwa nini tumesahau neno la Mungu wakati Mungu anatuambia tuvae silaha? Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko sio la kawaida. Acha kabisa, acha mazoea. Kwa hiyo anasema vaa silaha, unavaa kweli kweli. Kuchukua upanga unauchukua, unakatakata, wewe usiangalie ni mahali gani. Pigana katika ulimwengu. Tatizo hata kushindana leo yani ni mazoea. Huwezi ukampiga shetani wakati nywele mpaka zinafika hapa kwenye makalio. Huwezi ukamshinda shetani wakati una kopi za bandia. Huwezi ukamshinda shetani umepaka wanja, jicho moja lina rangi kama saba, nyekundu, nyeusi, vyote umevipaka. Lazima kumshinda shetani unavua takataka. Mwambie shetani, ninavua roho zote. Kama ulinitegea kwenye mawigi, kwenye marasta, kwenye macheni, kwenye mahereni, na kuvulia kwa jina la Yesu, niingie mbinguni. Tamani mji ulio bora. Usitamani Misri, tamani nchi iliyojaa maziwa na asali. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawapenda sana. Unahitaji kufuatilia masomo haya, basi unaweza ukaingia kwenye channel YouTube, andika Injili ya Utakaso na kufunguliwa. Ile ukomee tu Injili ya Utakaso, utaona pale masomo mengi sana. Utaona somo lingine sema Mungu achukizwa kuachana na wanandoa. Yawezekana una mke mwingine, yawezekana ulimwacha mkeo, lakini na ushuhuda wangu kujenge, kwa sababu baba asingelikuwa na mwanamke mwingine, mimi singeliishi haya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana. Fuatilia ushuhuda wangu, pia fuatilia chaneli yangu pale. Share, yani ubonyeze hiyo kengele una share ujumbe, sambaza. Haijalishi wewe uko Tanzania, nchi za nje, acha ubinafsi, acha uchoyo, sambaza neno la Mungu. Utakaposikia utoaji, toa, jitoe, sio na ahidi vitu vya uongo utimizi. Mungu hapendi vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya kufunga neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka Bwana Yesu, wewe Yesu mponyaji, tunakusina kukuomba kupitia hili somo, watoto wako wakafunguliwe kila nguvu za giza, roho za mafarakano, roho za kukataliwa, kila roho chafu, roho za umaskini, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninafunga madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, ninakamata kinywa cha joka na simba, ninafunga katika ufalme wa giza, ninaachilia moto kutoka mbinguni, kama yeye alivyotuambia katika Samueli wa kwanza sura ile ya 2, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Tokea mbinguni atapiga radi. Baba, achilia radi kwa waganga, achilia radi kwa wachawi, achilia radi kwa Freemasoni. Piga mapepo yanayokwenda kinyume na neno la Mungu, mapepo yanayoshindana YouTube kule yanashindana, wanapanga kupindua hii Promover, wapigwe kwa jina la Yesu, waporomoshwe. Wewe Mungu wasimamie watumishi wako zaidi ya yote Baba, kila mmoja atakayeshuhudia mahali hapa asiwe tapeli, bali ashuhudie hapo, ashuhudie kitu kutoka rohoni. Asante Mungu kwa sababu ushuhuda utagusa roho za watu. Asante Mungu kwa sababu somo hili litafungua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Jina langu naitwa Naomi Boniphace, ni mwinjilisti, nimeokoka na mpenda Yesu. Namba ya simu 0768 90 65 52, na hiyo ya Tigo 0716 77 86 93.
Naomi Boniphace Dickson. Karibuni sana.
Sasa